Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Mheshimiwa Spika, hali ya ukame wa chakula katika nchi yetu kimsingi inasababishwa na matatizo mawili makubwa. Tatizo la kwanza, na matatizo yote mawili yanatokana na maji. Aidha kunakuwa na ukame kwa maana ya kukosekana kwa maji, ama kunakuwa na mafuriko kwa maji kuwa ya ziada. Na suluhisho la kudumu la tatizo la chakula katika maeneo mengi ya nchi, mbali ya serikali kuendelea kutoa misaada, ufumbuzi wa kudumu wa tatizo la muda mrefu ni kufanya water management kwa njia mbili. Kwenye maeneo yenye mafuriko kufanya flood management, na kwenye maeneo yenye ukame wa maji kufanya water conservation, yani hifadhi ya maji hususan wakati wa mvua. Sasa swali ni hili, Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali isiweke mpango maalum kupitia halmashauri za wilaya mbalimbali, kwa kila halmashauri kuwa na mpango wake wa kuangalia namna bora ya uhifadhi wa maji kwa wakati wa mafuriko na vile vile uhifadhi wa maji wakati wa mvua, wakati wa msimu wa mvua, ili yatumike kwa ajili ya unyeshaji maji, na vile vile utaratibu wa matumizi wa uzuiaji wa mafuriko, flood management, wakati wa mafuriko, ili tuepuke na ili tatizo la chakula kwa utaratibu wa kudumu zaidi.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Injinia Lwenge.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mbowe kama ifuatavyo. Wazo la kuvuna maji ya mvua tutalileta kwenye awamu ya pili ya programu ya maji. Ni wazo la msingi kwamba ni lazima sasa tuelekee kuvuna maji ya mvua, na pia masuala ya kuweza kuzuia mafuriko ni jambo ambalo tutalifanya kwenye programu ya pili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tutaleta mpango huo ambao kila halmashauri tutaangalia kwamba kila mwaka ikiwezekana wawe na mpango wa kuweza kujenga mabwawa madogo madogo ambayo yako chini ya uwezo wao. Wizara ya Maji itakwenda kusimamia, na miradi mikubwa ya strategic dams hiyo itasimamiwa na Wizara ya Maji.
Asante sana. Tuendelee waheshimiwa wabunge na swali linalofuata la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo.
Na swali linalofuata asubuhi ya leo linatoka kwake Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge wa Vwawa. Yeye anamuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo la ajira nchini kwa wahitimu wa vyuo vya kati na vya juu ni kubwa sana. Je, ni wahitimu wangapi hawana kazi hadi sasa kutoka vyuo vya elimu ya juu nchini? Na je, serikali ina mpango gani wa kutoa ajira kwa wahitimu hao au kuwawezesha kujiajiri hasa vijana? Ni swali hilo kutoka kwake Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga. Yeye ni mbunge wa jimbo la Vwawa, na swali hilo linakwenda kujibiwa wakati huu.
Majibu ya swali hilo. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2014 vijana wahitimu wa elimu ya juu wasio na ajira wanakadiriwa kuwa 27,614, ambapo kati yao 14,271 ni wanawake na 13,343 ni wanaume. Hata hivyo, serikali inaendelea na mikakati mbalimbali ya kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana wahitimu wa elimu ya juu kwa kuweka mazingira wezeshi ya kuajiriwa au kujiajiri. B. Mheshimiwa Spika, jukumu kubwa la serikali ni kusimamia sera na sheria mbalimbali ambazo zinaweka mazingira bora ya uwekezaji katika sekta zenye uwezo mkubwa wa kuzalisha ajira ikiwemo kilimo na biashara, na pia kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vidogo, vya kati na vikubwa ili viweze kuajiri sehemu kubwa ya nguvu kazi nchini na wengine kujiajiri wenyewe. Ili kukabiliana na tatizo la ajira kwa wahitimu wa elimu ya juu, serikali inatekeleza mipango ifuatayo. Kwanza, kuimarisha wakala wa huduma za ajira Tanzania TAESA ambao una jukumu la kuunganisha watafuta kazi na waajiri wa ndani na nje ya nchi. Pili, kuandaa mkakati wa kukuza ujuzi nchini ambao utaanza kutekelezwa mwaka ujao wa fedha wa 2016-2017.
Mkakati huu umejikita zaidi katika kuwezesha mafunzo ya vitendo yatakayofanyika maeneo ya kazi ili wawe na ujuzi unaohitajika katika maeneo ya kazi. Tatu, kuendelea kusimamia utekelezaji wa programu ya taifa ya kukuza ajira kwa vijana ambayo imelenga kuwajengea uwezo vijana kwa njia ya mafunzo ya stadi za ujasiriamali, stadi za maisha na stadi za kazi.
Mheshimiwa Hasunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa. Mheshimiwa Spika, tatizo la ajira katika nchi yetu na hasa kwa wahitimu wa vyuo vikuu limekuwa ni kubwa sana. Kama kwa mwaka mmoja inaonyesha idadi hiyo bado hawana ajira. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kuliambia bunge hili ni lini hasa watakuja na mkakati wa kuanza kutoa labda mikopo midogo midogo ambayo itakuwa ni mitaji kwa hawa vijana ambao wanamaliza vyuo vya elimu ya juu ambao hawana kazi kwa muda mrefu? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sasa inaonekana kwamba serikali bado haina orodha kamili ya wahitimu wa vyuo vikuu ambao hawana kazi, je, Mheshimiwa Waziri anaweza kukubaliana nami kwamba umefika wakati sasa kuanza kuwa na data bank ya kujua wahitimu wote wa vyuo vya elimu ya juu ili kuweza kujua ni ujuzi wa aina gani na weledi ya namna gani ambayo ipo katika nchi hii na kuweza kuwashauri waajiri mbalimbali na sehemu mbalimbali? Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Hasunga. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Mavunde, Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika hoja ya kwanza ya mikopo midogo midogo, serikali inatambua ya kwamba asilimia kubwa ya wahitimu hawa ambao wengi wangependa pia kufanya shughuli za kujiajiri wanakabiliwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa mikopo. Serikali imeandaa programu ambayo itasaidia katika upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi waliohitimu elimu ya vyuo vikuu, ambako ziko fedha ambazo zitatolewa kwa ajili ya wahitimu wao kupitia vikundi vyao na kampuni mbalimbali ambazo zitaundwa. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, ipo kampuni ya wahitimu kutoka SUA ambayo inaitwa Sugeko, wenyewe walipatiwa fedha za mikopo na wanaendelea na shughuli za uzalishaji mali. Kwa mipango hiyo ipo na itaendelea kuwepo. Ya pili, katika swala la orodha kamili ya wahitimu, Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya tafiti kila mwaka kuweza kubaini ni asilimia ngapi ya vijana ambao hawana kazi waliohitimu elimu ya vyuo vikuu na elimu ya juu, na ilianza kuanzia mwaka 2006 kutumia utafiti wa Labor Force Survey ambao ilifanyika mwaka 2006 na mwaka 2014. Lakini Mheshimiwa Spika, utafiti huu unahitaji fedha. Fedha kila mara inapopatikana, utafiti huu umekuwa ukifanyika na huo unafanyika kila baada ya miaka 5. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge ya kwamba tutaendelea kufanya utafiti kupata taarifa kamili ya vijana ambao wamehitimu elimu ya juu na wana ajira ili tuone hatua stahiki za kuchukua.